Najua watu watakuwa wanajiuliza, huyu jamaa alikuwa wapi? Huyu jamaa amejificha kinoma noma bwana. Nimerudi na nimerudi kwa moto. Si unajua, labda niwape mchongo tu. Nilikuwa design kama niko ukweni hivi, nilipofika ukweni nikatambulishwa kwa baba, nikatambulishwa kwa mama. So da, nimerudi mjini kwa lengo moja tu. Mama anategemea kuwa na send off, so design kama natakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana, anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa hivi, si unajua naenda kumchukua mama.
Mawaziri wa Uganda na Tanzania kujadili kuhusu bomba la mafuta. Kwa update kamili endelea kubaki na Kaskazini Mix. Kumbuka pia full update hii iko YouTube, unaweza kutembelea pale kwa kuweza kuandika jina la Kaskazini Mix ili uendelee kupata habari zote za ukweli na uhakika. Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema mawaziri wa Tanzania na Uganda wanakutana na kujadili suala la mradi wa bomba la mafuta na kutoa taarifa rasmi. Bashungwa aliwatoa hofu wa Tanzania kuhusu madai ya kusitishwa kwa mradi wa mafuta ghafi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda mpaka Chongoleani. Alisema kujitoa katika mradi sio jambo la kushangaza, ni jambo la kawaida na kwamba mambo hayo huwa yanatokea katika masuala ya gesi na mafuta. Hivyo jambo la msingi ni ujenzi kuendelea bila kujali ni nani ametoka kutoka katika mradi huo. Kikubwa ni ujenzi kuendelea bila kujali ni nani ametoka ama ameingia, kwani vitu hivyo ni jambo la kawaida kutokea katika mradi, alisema waziri. Aliongeza kuwa ukiangalia hata jana usiku kuna upande unasema pamoja na yaliyotokea wao wanaendelea, nadhani tutusubiri kwa sababu tuna kikao baada ya mawaziri wa Tanzania na wa Uganda, na mimi nitashiriki kujadili na tutakuja na taarifa rasmi, alisema. Mei 2017 serikali ya Tanzania na nchini Uganda ziliweka saini ya ujenzi wa bomba la mafuta kwa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 3.55 pamoja na kuzalisha ajira takribani kwa watu 10,000. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na imesomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye tayari umekwisha kuweza kuingia YouTube na kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa wewe ambaye umeweza kuturn on notification, utakuwa wa kwanza kupata stories zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Endelea kuwa karibu na sisi kupitia social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kaskazini Mix, still we get you busy. Usisepee.